Kwa jina naitwa Nelson Makange, ni kaimu mkuu wa kitengo cha zana za kilimo hapa katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Katika kitengo hichi cha zana za kilimo kuna kazi mbalimbali zinafanyika. Kazi ya kwanza ni kutoa huduma katika mashamba ya chuo, kwa sababu mashine mbalimbali zinahitajika katika kilimo. Kwa hiyo zile mashine zote zinakuwepo hapa, lakini wale wanapohitaji wanaenda wanakuja kuchukua, inaenda kufanya kwa wanafunzi ambao wanafanya tafiti zao, wanatumia mashine ambazo ziko hapa, lakini vile vile katika uzalishaji wa mazao katika chuo chetu tunaenda kutoa huduma kule. Vile vile katika kitengo hichi kuna kozi mbalimbali zinatolewa. Kozi zile ambazo wanafunzi wanasoma ambazo zinahusiana na mashine, wanakuja wanafanya mafunzo kwa njia ya vitendo hapa, lakini vile vile tuna kozi ambazo ni za muda mfupi tunatoa kwa ajili ya wanafunzi ambao wanasoma SUA, lakini pia kwa watu ambao ni wa nje ya chuo. Mtu yoyote anakaribishwa. Kama mtu anamiliki trekta amenunua, anaweza akaja akajifunza namna ya utumiaji, namna ya kufanyia marekebisho madogo madogo ambayo akiharibika, anakuja anajifunza hapa. Na ada zetu ni nafuu sana. Na kozi hiyo ambayo ni kwa ajili ya mitambo ya kilimo inatolewa kwa muda wa miezi miwili, lakini pia vile vile kuna kozi ya muda mfupi ambayo ni ya mwezi mmoja kwa ajili ya magari, uendeshaji wa magari. Kwa hiyo hiyo nayo mtu yoyote anaruhusiwa kuja. Kigezo ni kwamba anatakiwa ajue kusoma na kuandika peke yake. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Asante. Kwa majina anaitwa Godchance Sambu, ndio fundi mkuu katika kitengo hichi cha Mechanization Unit kilichopo chini ya idara ya Engineering. Kitengo hiki kimeanzishwa mahususi kwa ajili ya mafunzo ya wanafunzi wanaochukua kozi za kilimo, uhandisi kilimo, kwa ajili ya kutambua zana mbalimbali za kilimo ikiwemo matrectors pamoja na zana zake. Zana hizi ambazo tunasema trekta pamoja na zana, kwa mfano majembe, haro, planter, boom sprayer na zana zote ambazo zinahusika kwa ajili ya uzalishaji ama uandaaji wa shamba lako kwa ajili ya kilimo. Sambamba na hilo pia kitengo hichi ikaona, chuo chetu kikaona si vema kitengo hiki kibaki kwa ajili ya mafunzo ya wanafunzi pekee, kikaenda mbali kabisa na kutoa na kuwa na nafasi ya kutoa kozi ambayo inahusika pia na upande wa udereva wa mitambo, lakini pia na utumiaji wa zana za kilimo kama vile matrekta yenyewe yenye ukubwa tofauti tofauti, kama ambavyo hapa Sokoine chuo chetu hichi tuna aina tofauti tofauti za matrekta pamoja na zana zake, ikiwemo kwamba tuna two wheel drive, tuna four wheel drive, lakini pia tuna bulldozer kwa ajili ya kuandaa mashamba yetu ambayo tunaweza kufanya kwa ajili ya uzalishaji, lakini pia sambamba na hilo kwa ajili ya ufundishaji. Kwa hiyo mwanafunzi anayechukua kozi ya uhandisi kilimo ama anachukua kozi ya kilimo kwa ujumla, anakuwa amepata mafunzo kwa vitendo kupitia kitengo hichi cha mechanization. Sambamba na hivyo, tayari tuna uwanja mpana ambapo tayari tunatoa mafunzo haya pia kwa wakulima wengine wadogo wadogo na wakubwa ambao wanawiwa kabisa na kazi ya kilimo, kwa maana ya kwamba kutambua mashine, lakini pia kujua namna gani zana hizi zinatumika kwenye mashine. Hivyo basi hata sasa hivi tunawakaribisha sana wakulima wa nje ambao wanahitaji kuja kujifunza mafunzo haya. Tunatoa mafunzo ya operators kwa sababu kuna maoperator wengine ambao wako mtaani. Kuna mtu anamiliki zana za kilimo lakini pia anakosa kuwa na kile kitu tunaita operator anayejua mtambo. Lakini hapa tunatoa kozi kwa maana mtu ataweza kujua namna ya service, anaweza akajua pia namna ya kumaintain kwa maana ya kulirekebisha, lakini pia na kulitumia effectively kwa maana kulitumia vizuri chombo hichi cha kilimo na kikaweza kufanya uzalishaji. Asante sana.
Naitwa Kelvin Rafael Nyakafumbe, ni mwalimu wa udereva pamoja na utumiaji wa mitambo ya kilimo. Chuo chetu kina kozi mbili, kina kozi ya mafunzo ya udereva wa awali, pia tuna mafunzo ya utumiaji wa mitambo ya kilimo. Chuo kimelenga kutoa wanafunzi wenye sifa za kuwa madereva pia na utumiaji wa mitambo ya zana za kilimo. Lakini hatujalenga sana wanafunzi, pia tunawakaribisha na watu wa nje wanaozunguka SUA waweze kunufaika na hii huduma. Kozi zetu ni kozi za muda mfupi. Tuna kozi ya udereva wa magari wa awali, kozi yetu inachukua muda wa wiki 5. Na kozi ya utumiaji wa mitambo ya kilimo inachukua muda wa wiki 8. Mwanafunzi vile vile kuna vigezo vya mwanafunzi ambaye anakuja kujifunza hapa lazima awe navyo. Kigezo cha kwanza ni lazima awe amefikisha umri wa miaka 18. Kigezo kingine tunasema awe na akili timamu. Kigezo kinachofuata aweze kujua kusoma na kuandika. Mwanafunzi huyo atapokelewa. Lakini anaenda kusoma mitambo ya kilimo lazima awe na elimu ya udereva. Akipata elimu ya udereva wa awali tunampokea kuja kujifunza mitambo, kwa sababu hizi ni kozi mbili tofauti. Huu ni udereva na huu ni uoperator, utumiaji wa mitambo hasa ambayo inakuwa ni more technical. Tunawakaribisha sana muweze kujiunga na chuo chetu. Huduma zetu ni nzuri, tunatoa wanafunzi wazuri wenye uweledi. Asanteni sana. Sawa. Kuna position control na draft control. Draft control ni kwa ajili ya kunyanyua jembe na kushusha. Position ni kwa ajili ya kuchagua depth, kina unachotaka jembe lako lizame. Sawa? Kwa kama unataka kulima pasho, manake depth hapo kuna depth ya namba 1, manake hizo ni inches mpaka namba 5. Umeona hapo amenyanyua jembe, hapo ametumia nini? Draft control. Sawa? Kunyanyua na kushusha. Akishashusha sasa unataka jembe liingie chini kiasi gani? Ndio utaenda na nini? Depth control. Sawa? Depth ambayo ni kina, si ndio?
Majina naitwa Hamisi Sangi Makoli, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Agromechanics kutokea chuo cha VETA Dakawa. Nipo hapa chuo kikuu cha Sokoine kwa ajili ya mafunzo ya vitendo, yani field. Nipo hapa kwa sasa hivi, nipo najifunza kwa masuala ya kuingia shambani na trekta kwa ajili ya kufanya kilimo kwa kutumia disc plow. Nimejifunza mambo mazuri sana kutoka Sokoine University. Na wakaribisha wanafunzi wenzangu ambao mnahitaji mafunzo bora na mafunzo ya vitendo yanapatikana Sokoine University. Asante sana.
Kwa majina naitwa Alex Lawrence Madereke, ni mwanafunzi wa VETA Kihonda. Nipo hapa SUA kwa ajili ya kufanya tractor operation, na hapa nilikuwa field shambani kwa ajili ya equipment mbalimbali, lakini leo nilikuwa na equipment ya harrowing. Na hapa SUA nina mwezi mmoja nilitoka nilipoanza kujifunza tractor operation, na kuongezea na karibisha wanafunzi wenzangu kutoka vyuo mbalimbali waje SUA kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali, kama kuna equipment mbalimbali, harrowing, disc plow, planter. Tunawakaribisha sana, karibuni.
Majina anaitwa Lucas Simon, natokea chuo cha VETA Dakawa. Nipo Sokoine University of Agriculture kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo. Mbele yenu iliyoko hapa ni eneo la kufanyia practical kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo. Mashine iliyoko mbele yenu hapa ni planter kwa ajili ya kupanda mazao yetu mbalimbali. Karibuni.
Kwa ajili ya kujifunza udereva, na siku ya leo ndo ninahitimisha masomo yangu ya udereva. Ninakaribisha watu wote katika chuo cha Sokoine kwa ajili ya kujifunza udereva.
Karibu SUA.